Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Itambue Sheria TV. Leo tuzungumzie muonekano wa pande za kesi mahakamani. Naposema muonekano wa pande za kesi namaanisha jinsi pande za kesi zinapotokea mahakamani kwa ajili ya kusikiliza kesi zao. Muonekano wa pande za kesi mahakamani ni wa aina tatu, ambapo aina ya kwanza ni kutokea kwa wahusika wenyewe wa kesi. Hii inamaanisha kwamba pande za kesi, aidha mshtaki au mshtakiwa, anaamua kutokea mwenyewe ili kusikiliza kesi yake. Aina ya pili ni aina ya kutokea kupitia mawakili au wanasheria. Hii inamaanisha kwamba pale pande za kesi zinaitwa mahakamani, basi wanaamua kutumia wakili ili kusikiliza kesi zao mahakamani. Na aina ya tatu ni kwa kutumia wakala anayetambulika, yaani pale mshtaki au mshtakiwa anapoitwa mahakamani, basi anamtumia wakala wake ambao anakuwa nao katika kazi zake ili kumwakilisha katika kesi yake. Naitwa Nadhir Amiri Baruti na hii ni Itambue Sheria TV. Asante.